Waziri wa Madini Doto Biteko amesema kuwa wachimbaji wadogo wa madini nchini wamekuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa. Biteko ameyasema hayo jana alipokuwa akikabidhi leseni za uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo katika mgodi wa Mwabomba uliopo halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga.
Sekta yetu ya madini ili iweze kukua inawategemea nyie wachimbaji wadogo. Miaka mingi tulitegemea wageni kuwekeza, wako waliowekeza tunawashukuru sana, wametupa heshima kwenye uwekezaji, lakini wako wengine walitugeuza sisi kushika maeneo yetu na kuondoka. Serikali ikasema hapana, ni muhimu sana, lazima wachimbaji wadogo nao wapate manufaa. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye alivyotuteua akanirudisha kwenye Wizara ya Madini, na jana tulikuwa kwenye kikao, alituambia Wizara ya Madini, nendeni mkawahudumie wachimbaji wadogo, nendeni mkawasikilize wachimbaji wadogo, nendeni mkawape ushirikiano wanaohitaji, na muhimu sana muwafundishe na wao kuzingatia sheria.
Pia Biteko alitumia fursa hiyo kuwaasa wachimbaji wadogo nchini kuacha majungu na kuoneana wivu wao kwa wao na badala yake washikamane ili waweze kuinua uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Ninatamani niwaone wachimbaji wa Tanzania tukisimama hapa Mwabomba. Tulipita hapo wakati wa kampeni mwaka 2015, watu walikuwa hawajajenga hata vinyumba vya maana. Leo wanajenga, ninaamini wanajenga kutokana na machimbo haya. Niwaombe, mkipata hela yenu tumieni vizuri. Kiasi fulani jenga nyumba yako nzuri, kiasi fulani lala mahali pazuri, usijinyime, acha ubahili, kula vizuri. Katika sekta ya madini, maeneo ya kuchimba yapo ndio, lakini maeneo mengi yalikuwa yameshikwa na watu, na Watanzania wenyewe ambao ni nyumbani kwao hawawezi kupata fursa hiyo. Haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwa sababu mfumo tuliokuwa nao ulikuwa hauwabebi wachimbaji wadogo na kuwapa fursa za kuchimba. Mwenyezi Mungu mwaminifu, mmepata fursa ya kupata maeneo ya kuchimba. Wito wangu kwenu, chimbeni kwa kushirikiana, chimbeni kwa umoja, chimbeni kwa upendo. Na natoeni wito ambao niliwaambia hata mwaka juzi nilivyokuja na maeneo mengine, huwa nawaambia pendaneni. Wachimbaji wa Tanzania pendaneni. Akitajirika Maduhu, wewe Masonga usione wivu. Tuna tatizo moja la wachimbaji wetu, mmoja akipata tunamgeuza kuwa adui, tunamtafutia maneno na kusema huyu hafai, anafaa fulani. Nyie mnataka wote tubaki maskini? Hakuna kitu kinachoniuma kama hicho. Watu tuna mipango yetu. Kuna mwingine akipata dhahabu yake, hela yake anaitumia kuwekeza. Amepata shilingi milioni 20, anatafuta kiwanja atajenga nyumba. Na mwingine atapata milioni 30, anatafuta mke wa pili, wa tatu na wa nne. Hamwezi kufanana. Baada ya muda mwenye nyumba itabaki, wewe mwenye mke mtagombana. Sasa wewe ukiachwa na bibi mdogo, usimchukie aliyejenga nyumba. Pendaneni. Madini haya yataisha siku moja. Yawaunganishe kama watu wa familia moja. Mpendane. Akipata mmoja, wewe ambaye ukupata ridhika, useme na mimi inshallah kuna siku nitapata. Ukikosa wewe utapata mahali pa kukopa. Mkiwa maskini wote hakuna wa kumkopesha mwenzake. Leo tunatoa leseni hapa, na nalizungumza hili kwa uzoefu, kwa miaka niliyokaa kwenye sekta hii, wachimbaji wa madini wanapendana sana wakati wanatafuta leseni. Watakaa kama marafiki, watakaa kama ndugu. Baada ya muda wataanza kubaguana, hatumtaki fulani. Kwa nini? Kwa sababu amefanikiwa. Niwaombe tuache kubaguana kwa sababu fulani amefanikiwa, tupendane. Na watu wa Kahama kwenye wachimbaji wadogo Tanzania nzima, watu wanaofanya vizuri sana kwenye uchimbaji, watu wa Kahama ni nambari 3 nchi nzima ya Tanzania kabisa. Kwa mwaka huu mmoja dhahabu iliyochimbwa Kahama tani 4 na kilo 260, tani 4. Hela iliyouzwa hapa ya dhahabu bilioni 478. Serikali tumekusanya kodi bilioni 77, na ikifika mwisho wa mwezi huu tunakamilisha bilioni 79. Inatoka kwa watu hao wadogo wadogo wanyonge wanaoonekana. Kwa nini? Kwa sababu wameitikia wito wa serikali na wao wanalipa kodi.
Nikisimama hapa kama waziri wa madini, naona fahari sana kuwaongoza. Ninaona fahari kuwa na watu wanaoipenda nchi yao na wanalipa kodi. Endeleeni kuchapa kazi, mlipe kodi na muwachukie watu wanaotorosha madini. Kwenye utoroshaji wa madini hiyo, tuwaambie wanaotorosha madini zilipendwa. Tunawaambiaje jamani? Asemeni kwa sauti mpaka wasikie. Tunawaambia wanaotorosha madini kote nchini kwamba
Kwa upande wao wachimbaji wadogo wameishukuru serikali kupitia Wizara ya Madini kwa kuwapa leseni, jambo ambalo litapelekea kufanya kazi kwa kujiamini na kuongeza mapato ya nchi.
Ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu tumepata kile ambacho tumekihangaikia kwa muda mrefu, na vile vile katika kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika, wala hata uuzaji wa dhahabu ilikuwa hafifu sana, lakini sasa hivi tunaenda kuchapa kazi, tunaenda kufanya kazi ya kitaalamu, tunaondokana na uchimbaji tulio nao, tunaenda kufanya uchimbaji wa kisasa zaidi.
Naipongeza sana serikali ya awamu ya tano. Nilikuwa nachimba bila kujiamini kwamba mimi ni mchimbaji. Nilikuwa nachimba kwa kuhofu au kufukuzwa wakati wowote. Ila sasa hivi serikali ya awamu ya tano naishukuru sana, na uongozi wa madini naushukuru sana. Kwanza nao sasa hivi na uhakika wa kuchimba, hata serikali, hata mkopo naweza nikachukua mkopo kutoka hata kwenye mabenki yetu ya Tanzania.
Niseme tu kwamba sisi kama wachimbaji wa Mwabomba hatutausahau uongozi wa serikali ya awamu ya tano iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu tumeteseka kwa zaidi ya miaka 20, karibu awamu mbili. Awamu ya Mheshimiwa Mzee Mkapa ilipita tukiwa tunazihangaikia leseni hizi, lakini hatukuweza kupatiwa. Awamu ya Mheshimiwa Mzee Kikwete tumehangaika sana, hatukuweza kufanikiwa kupatiwa.